Yanga nao anga ya kimataifa imefunguka.
Aha.
Naona Tuisila tayari wameshamtia kundini.
Tuisila Kisinda.
Kisinda kutoka AS Vita, lakini vile vile naona taarifa ya Mukoko. Naye vile vile wameshamtia kundini kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao, wote hawa wakitokea kule Kongo.
Moja kati ya picha ambazo zinasambaa sana ni namna ambavyo Tuisila Kisinda anasaini mkataba. Sina uhakika kama ni wa Yanga, lakini yeye amevaa jezi na inaonekana kama anasaini mkataba, inaonekana huo ni wa Yanga.
Kavaa jezi ya Yanga.
Ehe, umeona bana. Lakini pembeni yake yuko mwanamama ambaye ndiye sasa hivi mwenyekiti wa klabu ya AS Vita, Bestine Kazadi.
Madam Bestine Kazadi.
Ehe, unaweza kumuita mwenyekiti ama rais wa klabu ya AS Vita, ambaye yeye amekuwa ni kama shuhuda wa Tuisila Kisinda kwenda katika klabu ya Yanga. Nimeona engineer yupo kule. Na hizi picha zinazosambaa hivi sasa kupitia pia official account ya Yanga Sports Club, Yanga Sports Club ya Instagram. Picha hizi zote zinaonekana wachezaji hao wanaonekana kwamba ni mali ya Yanga kwa msimu unaokuja.
Watu wanaendelea kuimarisha kikosi.
Dirisha limechangamka.
Dirisha limechangamka.
Kiemba, unalionaje? Dirisha limechangamka.
Tayari limechangamka.
Huku kuna Dube, huku nasikia Kisinda.
Sema saizi kuna kauli mbiu kwamba kuna hatuchukui mchezaji ambaye hana mkataba. Nimesikia hata kiongozi wa Azam naye anasema huyu ana mkataba tumemnunua. Sasa sijajua kauli hizi zimekujaje, zimeletwa na nini?
Kwamba ukimchukua mchezaji ambaye yuko huru ni dhambi
Sijajua maana yake
Sio dhambi hii.
au ni perception,
nini.
Aliyemaliza, wanahisi kwamba mchezaji aliyemaliza mkataba anakuwa kama hayuko sokoni.
mtazamo.
Sio kama yeye alikuwa ametaka kumaliza ili aondoke, kwa sababu wakati mwingine option ya mchezaji anaweza kupewa nani ya kuongeza mkataba na akakataa.
Anakataa.
Bwana, kuna mdau mmoja ameniandikia DM hapa, anasema tunaomba kwa sajili hizi na viwanja viboreshwe
Sasa
Yaani kuna
ili waone mpira mwingi.
vilabu viboreshe au chama
Haya, naomba tu viwanja viboreshwe vitakavyochezwa mechi.
na nani sasa? Viboreshe na nani?
Na wamiliki wa viwanja.
Mimi nadhani anawakumbusha vilabu kwanza wapate na viwanja vizuri vya kuchezea.
Huyu anadhani inawezekana kwamba viwanja vitakavyotumika katika Premier viboreshwe kwa sababu wachezaji yani wengi wametua na inaonekana kuna pilika nyingi za usajili.
Kwa sababu sasa wanaosajili sio ambao wanamiliki viwanja. Kwa hiyo anawakumbusha wale wachezaji kwamba wachezaji wenu watacheza wapi?
lakini kwa nature ya wachezaji wa Kiafrika, ukiangalia viwanja vyetu vingi sana vya Kiafrika vinalingana. Yaani ubora wake tofauti ni ndogo sana. Labda wenzetu wa South Africa kidogo na wale wa Afrika ya Kaskazini wale wame advance, lakini tunapokuja huku kutoka Afrika ya Kati hata Magharibi kati kuja huku mpaka huku kwetu huku unavikuta viwanja labda ukiondoa South Africa pengine ndio unaweza kukuta viwanja vizuri kwa, lakini ukifuatilia kwingine kote ukuta kiwanja ambacho nyasi za brown ni jambo la kawaida, unajua eh? Nyasi za rangi ya kaki. Nature ya nyasi ni green.
Ni green.
Lakini unakuta viwanja vyetu Afrika huku nyasi rangi ya kaki. Na sio kitu cha ajabu, unajua.
Lakini Luambano, swali ni kwamba tunashindwa kuboresha.
Hatushindwi. Yaani mimi
Hatushindi. Mbona wanaodhamiria nao?
Sawa kwamba ukanda huo mpaka huku, lakini kwa nini tusiwe watu tofauti?
Kama Boko Beach veteran wanaweza wanashindwaje?
Wanaweza. Tunashindwaje? Kwa inawezekana.
Kama uwanja wa Urafiki umeweza kuota nyasi.
Hebu fikiria.
Inawezekana. Ni swala ambalo linawezekana.
Mchaki kaweza kuotesha nyasi pale Urafiki.
Frenki.
Palikuwa kama iwe pale katikati kama kuna sakafu vile, lakini pameota nyasi pale. Sasa unashindwaje viwanja vingine? Basi tu tunajua ni namna tu watu kufikiria na kuona.
Nadhani wamiliki wa viwanja ndio ambao wanahitaji nadhani vilabu vinaogopa kuwafesi na kujaribu kujimilikisha hata kwa miaka 10, 15 na kuingia makubaliano na wamiliki wa viwanja ili wao sasa waviweke rasmi ni viwanja vya mchezo wa mpira wa miguu, kwa sababu wamiliki wanavitumia kwa matumizi mengi.
Kwa matumizi mengi.
Kwa hiyo ina maana ni kuingia nao makubaliano, wewe urasimishe rasmi kwamba huu ni uwanja wa mpira wa miguu. Kwa hiyo uhudumie kwa miaka ambayo mtakubaliana na wao, wakipata stahiki yao ambayo unawapelekea, ikiwa haiwezekani kuwa na uwanja wako wewe mwenyewe.
Labda kitu kingine ambacho pengine unaweza ukatoa mashaka, mchezaji unapoona mchezaji anatoka kwenye klabu kama TP Mazembe au AS Vita, Mpaka klabu kama AS Vita imeweza kuwa naye, na maana ni mchezaji wa kariba ya quality fulani ambayo haina mashaka. Tofauti na wale waliokuwa wanaletwa kwa mafungu, wale unatangaziwa huyu msimu, wale wa YouTube.
Wa YouTube,
Umeona bwana, au tofauti na ile style kama aliyokuja ndugu yetu Ipe. Ile style kiukweli ile ilikuwa ya ujanja ujanja ya upigaji. Lakini unapoambia mchezaji currently anatoka AS Vita, maana unajua msimu uliopita, unajua kabisa ni mchezaji wa karibu wa quality gani na yupoje.
Na umetoka kumshuhudia
Tofauti wale wa YouTube na wale ambao wanakuja kutaka kufufua viwango vyao hapa. Kiukweli inakuwa iko ngumu sana.